Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid, leo siku ya Jumanne mwezi wa Februari tarehe 25 muwafiki tarehe 26 mwezi wa Shaaban. Ndugu yetu astronomer wa Saudia Mulham Al-Hind, Allah muhifadhi, mara nyingine katika Twitter account yake tunaona kuna mtu anamuuliza swali hapa, anamwambia ikiwa nyinyi wana vioni wa falak nyote mumekubaliana kuwa kuona mwezi hata kwa kutumia telescope tarehe 28 mwezi wa Ijumaa ni ngumu, kwa nini siku ya Jumamosi iwe ndio itakuwa mwezi wa Ramadhani? Tarehe 1 mwezi wa Machi ndio mwanzo wa Ramadhani. Ni sawa iwe ni tarehe 2 mwezi wa Machi siku ya Jumapili. Mulham akamjibu akasema, kwa sababu tunatarajia na tunajua wazi watatokea mashahidi warongo. Yeye ana neno lake ambaye amecoin, anasema anawaita shuhudi mustahil, watajitokeza kuwa wameona mwezi kwa macho tena. Alafu mtu mwingine akaongezea katika comments akasema kuwa hawa shuhudi mustahil wameshathibitisha kuwa nguvu zao za macho zinashinda hata nguvu za telescope kuweza kuona. Subhanallah, ndugu zangu, haya masala yako wazi. Huyu Mulham ni Msaudi shekhe, si Mkenya wala si Mturuki. Anasema wazi kuwa maastronomer zote wanasema kuwa kuona mwezi safari hii ni kutumia telescope peke yake na sio rahisi, ni ngumu kwa sababu vipimo vidogo sana. Na anathibitisha kuwa wazi, ameshatangaza hata katika Twitter account yake kuwa Jumamosi inajulikana wazi itakuwa ndio mwezi wa Ramadhani, juu ya kuwa anasema kuwa atajitokeza mshuhudi mustahil, mashahidi warongo. Kwa hivyo na huku kwetu tunasema tarehe 28 siku ya Ijumaa mwezi wa Februari, mtu akitaka kuleta ushahidi, kuripoti ushahidi wa mwezi, lazima aseme kuwa ametumia chombo. Bila ya chombo ushahidi wake usikubaliwe, na aseme wakati alioona mwezi, maeneo gani, walikuwa watu wangapi, na mwezi ulikuwa unaelekea upande gani, ikiwa inaelekea upande wa kushoto pembe zake zile, ama inaelekea juu, ama inaelekea upande wa kulia. Bila ya kuleta details hizo ushahidi usikubaliwe. Na hii ujumbe afikishiwe makadhi wanaohusika kila mahali, kwa sababu mwezi tunajua wazi hata kwa teleskopu ni ngumu sana kuonekana. Kwa hivyo mwisho wa maneno ni kuwa insha Allah kwetu hapa East Africa Ramadhani itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa Machi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.